Kuna vitu ambavyo TFF wamevifanya na katika kuvifanya wanautengeneza mpira wetu kuwa kwenye standard ya kimataifa kwa sasa, kwa kila ambacho wameweza kukieleza, na wanaanza kuutenganisha mpira wetu nje na mambo ya kisiasa, kwa maana wanafanya separation kati ya football pamoja na politics, ili mpira ubaki kama mpira ambao utakuwa na governing zake na authority, lakini pia mambo ya politics yatabaki na scandal and propaganda kwenye eneo lake, lakini kwenye mpira tutabaki na kanuni. Standard ya mpira wetu inakwenda ku be advanced ama inakwenda kuongezeka kwa sababu wamekwenda kugusa eneo la alama 5 points. Alama 5 sio jambo dogo. Unapogusa alama, manake unagusa alama ambazo watu wamezipambania na wamezitolea jasho, ambazo zina uwezo wa kufanya mtu fulani kama alitakiwa kwenye ligi table ama ligi standing, ule msimamo, kama mtu alitakiwa kushika nafasi ya pili anaweza akashika nafasi ya tatu. Kama kuna mtu alitakiwa kushika nafasi ya nne anashindwa kushika nafasi hiyo kwa sababu ya nafasi ambayo ameweza kuipata. Sasa kutengeneza mazingira ya kwenda kwenye kanuni nzito kama hizi, wanakwenda kuifanya ligi yetu kwa ya kimataifa. Uingereza wakati wanatengeneza kanuni hizi mwaka 1863, baada ya kuonekana mpira ulikuwa na vitu vingi sana, wanakwenda kwenye Cambridge Universities kwenda kugenerate na kuselect rules ambazo zilikuwa zinaongoza wanafunzi ili kuweza kufanya student management, na wanafunzi wakaperform vizuri na wakakama shuleni na kila kitu kikaenda vizuri. Zile sheria ambazo zilikuwa zina be applied there walizichukua wakazimodify, wakazitengenezea mchakato mkubwa wa kuzileta kwenye football management. Mwaka 1863 waliifanya FA ya Uingereza ikawa bora, ambako tunakutazama sisi, na hao wao draft zile wakaja kutuletea kwanza, wakatuletea kanuni ama sheria za mpira 17, then wakaenda kutuletea kanuni za kuongoza mashirikisho kama ambavyo sisi tumeweza kupata hapa. Tuliletewa sheria ambazo leo tunaziona ni common na zinatumika, ikiwemo sheria namba 1 ya uwanja, sheria zingine zikiwemo wakiwepo wachezaji, nayo ni sheria ipo pale namba 2, kwa maana sheria namba 2 na namba 3, uwepo wa mpira, wachezaji, mpira pamoja na vifaa vya wachezaji, referees, vikaonekana hivyo vinaweza vikasimama kama sheria za awali kabisa, kwa maana kwamba ukishakuwa na uwanja, ukawa na mpira, ukawa na wachezaji, vifaa vya wachezaji, ukawa na refa, maana yake zile zinakuwa ni sheria za kwanza, ukawa na muda, lakini ukawa na namna ya kuanza, maana yake dakika 45 ama dakika 90, zikatengenezwa framework. Baadaye zikaja kutengenezwa kanuni za kutengeneza ama kuyafanya.